Leo kata sita zimefanya uchaguzi wa madiwani ambazo ni Muleba mkoani Kagera, Uyole mkoani Mbeya, Bukene mkoani Shinyanga, Msingi mkoani Singida, Bomangombe mkoani Kilimanjaro na Kasulo mkoani Kagera. Huko mkoani Kilimanjaro tunaarifiwa kuwa idadi ndogo ya wananchi wamejitokeza kwenye uchaguzi mdogo katika kata ya Bomangombe wilayani Hai kwa madai kuwa aliyeshinda nafasi ya uraisi hakuwa chaguo lao. Uchaguzi huo unafanyika baada ya aliyekuwa mgombea udiwani katika kata hiyo Livingstone Nkya wa CCM kufariki dunia. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Shughuli za uchaguzi zinaendelea japo mwamko ni mdogo kama ambavyo nimekudokeza hapo awali. Wananchi wachache wamejitokeza kushiriki zoezi hili. Haijulikani yumkini sababu ni zipi hasa zinazowafanya wananchi leo wajitokeze kwa mwendo wa kinyonga kushiriki zoezi hili la uchaguzi. Hili ni moja tu ya darasa ambalo zoezi hili la uchaguzi linafanyika.
Sijakuta watu wengi.
Unahisi sababu ni nini?
Watu wanakata tamaa, wakichagua yule wanayemtaka hawapati, hapiti.
Kwa hiyo wamemchagua nani ambaye walitegemea?
Ubunge tulipata yule tuliyemtaka, lakini urais hatukumpata tuliyemtegemea.
Kwa hiyo hiyo imewakatisha tamaa.
Ndio.
Mimi naitwa Godlizen Elfuraha Mwandri. Watu wengi sana, hasa ukijaribu kuangalia maeneo ya huku kanda ya kaskazini, wengi walikuwa wanategemea sana ushindi utoke upinzani, lakini baada ya kutoka CCM naona watu wengi sana wamerudi nyuma.
Kwa siku ya leo zoezi ilikuwa yani halina mwamko kama la tarehe 25.
Kwa nini?
Kwa sababu matarajio ya wananchi yalienda tofauti.
Kivipi?
Wananchi wengi walikuwa wanategemea rais wao angekuwa Lowassa. Ila kwa sasa hivi rais wa wananchi ni Magufuli.
Sasa imeshatokea hivyo, kwa nini sasa msiendelee kuungana naye katika hali?
Watu kwa sasa hivi hawana ule mwamko wa kupiga tena kura kwa sababu walivunjika moyo.
Asikubali kushindwa si mshindani. Kwa nini nyinyi hamkubali kwamba mmeshindwa?
Ndio hivyo, watu wameshakubali kwa sasa hivi, ndio maana unaona yani kila mtu ameamua sasa hivi kukaa.
Jicho limekuwaje brother?
Haya ndio matokeo ya siasa ambazo mwaka huu tunaona kama tunaenda kuzitumia vibaya. Uchaguzi ndio kama jinsi unavyoona watu wanavyojitokeza ni tofauti na matarajio yetu na tofauti na uchaguzi uliopita. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi tunashinda hapa kwa sababu wapinzani wengi kwanza wamekata tamaa. Hicho cha kwanza, ndio maana unaona vituo hivi havina watu. Wanaopiga kura hapa ni wana CCM, wapinzani mmekata tamaa. Waambie Mbowe awajenge kisaikolojia tena.
Pamoja na kukosekana kwa shamra shamra kama ambavyo zilijitokeza katika uchaguzi wa Oktoba 25, bado wananchi wameendelea kujitokeza japo kwa uchache, na matarajio yao ni kupata diwani wanayemtaka. Enos Masanja, Azam News, Hai.